Kokoloma obutwazi bwa Nehemiya bukatandika ntubona engoma y'obutwazi twazikwata twagimuwa twamuwa rusaki tutira okokokoloma.
Mi kwa majina naitwa Asteria Christopher Mkama, natokea katika wilaya ya Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Ila yangu kufika mahali hapa ni kwa ajili ya kujua na kujifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na waganga wa tiba asili au watu ambao wanatengeneza dawa za tiba asili. Lengo na madhumuni ni kwamba ni kuielimisha jamii kwamba itambue kuwa hivi vitu vipo na ni lazima tufate asili yetu kwa ajili ya kuimarisha ubora wa maisha. Na kitu kingine ni kwamba tulihitaji kwamba waganga wa tiba asili waweze kutambua au kufanya utafiti kwa ajili ya watu wenye albino na ili kuendeleza uimara na katika ngozi zao na pia kusaidia hizo gharama ambazo zinakuwa ni ngumu kwa ajili ya kutoa mafuta yao nje. Kwa hiyo sasa na hii itakuwa ni fursa yao zaidi kwa ajili ya kufanya utafiti ili haya mafuta yaweze kupatikana kiurahisi na bila ukubwa wa gharama yoyote, kwa sababu tunapata mafuta kutoka nje kwa gharama kubwa na kusafirisha kwa gharama kubwa. Kwa hiyo sasa yanapofika katika nchi yetu ya Tanzania inakuja sasa kutokea kwamba mafuta yatakuwa yameshafikia stage sasa ya kuharibika. Ili kwa ajili ya kutumia asili yetu, sasa tunawaomba waganga ili waweze kufanya utafiti haya mafuta yaweze kupatikana ili sisi tuweze kuepukana na mionzi ya jua kwa upande wa Tanzania. Rai ni kwamba kulingana na changamoto ambayo ipo kwa watu wenye albino kwamba mara nyingi waganga wa tiba asili wamekuwa ni chanzo au chachu kwa changamoto za watu wenye albino kwa sababu ya mauaji. Kwa hiyo sasa mi lengo la madhumuni ni kwamba mi naamini kwamba waganga wa tiba asili ni watu ambao wanatibu, sio kuua au kusaidia watu wengine waweze kunufaika, kwamba wakiamini kwamba watu wenye albino wana uwezo wa kutoa utajiri au viungo vya mtu wenye albino wanaamini kwamba vina uwezo kwamba wa kutoa matibabu ya aina yoyote. Kwa hiyo sasa itasaidia pia sisi na wao kuweza kuwa pamoja, kwamba tuna uwezo wa kushirikiana pamoja na serikali pia ikatusikiliza, kwamba serikali isiangalie tu kwamba mtu mwenye albino ndo anatakiwa kusikilizwa, hapana. Ila na waganga wa tiba asili wanatakiwa tuwe pamoja ili tuweze kusikilizana kwa pamoja na ili sasa waganga wa tiba asili waweze kutambua kwamba ni watu gani ambao wanafanya matukio kama haya. Ila mimi nikiamini kwamba asili ndio iweze kutumika na sio lambalamba na sio kina nani ambao wanafanya vitu vya ajabu, na wao pia wanaweza kuwafumbua na kuisaidia serikali ili haya mambo yasiweze kuwepo.
Kokoloma obutwazi bwa Nehemiya bukatandika ntubona engoma y'obutwazi twazikwata twagimuwa twamuwa rusaki tutira okokokoloma.
Tathmini kwa ujumla ni nzuri, tulianza vizuri, isipokuwa mwanzo tulitaka kuwa na hitilafu kidogo, baada ya kuwa kuna baadhi ya wenzetu walianza kukamatwa kamatwa, waganga wengine wakaogopa. Unajua watu sasa hivi ni teknolojia, watu wanapashana habari, kwa hiyo imefanya wengi wengi sana wasifike, lakini kwa ujumla tathmini ni nzuri. Imefana kiasi chake, lakini sio kama tulivyokuwa tumetarajia. Tulitarajia iwe kikubwa zaidi ya hivi tunavyoviona. Kamata kamata ilitokana na baadhi ya askari kudai kwamba kuna baadhi ya waganga ambao ni wanapiga ramli chonganishi alafu hawana leseni. Sasa wakati huo kwa tumeshaomba kwamba waache kwanza kamata kamata ili tuadhimishe ili watakaokuja kusajili, watakaoacha kusajiliwa sasa ndio wakamata kamata, lakini Wakaanza kuwakamata. Sasa ikabidi sasa wengine washtuke. Lakini hata hivyo imekuwa ni kwamba tuseme imeathiri kwa ujumla maadhimisho haya, na kikawaida watu wanajaa zaidi ya hivyo ninavyowaonaga. Unaona?
Na pengine sasa mmejipangaje kwa itakapotokea kongamano lingine ili kuhakikisha kwamba kila mganga anashiriki ipasavyo ili kuweza kufanya kile ambacho ni haki yake, lakini pia hata wananchi ambao wanatarajia kupata huduma hizi iwe ni huduma salama zaidi?
Ni kwamba tunajaribu kuwaelimisha waganga. Kinachogombanisha waganga na serikali ni nyara. Tunajaribu kuwaelimisha wasajili nyara zao walizonazo ili kuepushana na haya yote. La pili, kuna waganga wale ambao, kuna wale ambao ni wachawi, sio waganga. Sababu mganga hawezi kuua mtu. Kuna wale ambao ni wachawi wanaua watu. Sasa kishaua mtu akipatikana anasema mganga kaua. Kumbe sio mganga, ni mchawi yule. Sababu mganga na mchawi ni watu wawili ambao hawaelewani. Na mganga hawezi kukaa na kiungo cha mtu ndani hata siku moja. Sababu mganga hata jirani yake akipata matatizo, ukiwa na msiba jirani yake hawezi kufanya kazi mpaka wamalize msiba. Ina maana kwamba dawa zake zimeingiwa baridi. Leo iweje awe na kiungo cha mtu ndani? Si rahisi. Sasa unakuta wale wachawi ndio wanaharibia waganga sifa zao. Ndio tulikuwa tunajaribu kuongea na baraza kwamba wajaribu kuelewesha wanahabari pamoja na polisi kwamba wale wanaokamatwa wakipatikana na vyeti kwamba wamesajiliwa alafu wameenda kinyume, ameua mtu, huyo ashtakiwe kama yeye, sio kama mganga. Huyo sasa sio mganga, huyo ni mhalifu, alafu tunamuita mchawi. Katika formula ya uganga hayumo, huyo ni mchawi. Na huyo ndiye adui wa waganga. Mchawi ndiye adui wa waganga. Bila wachawi hakuna waganga. Ni sawa na polisi, bila uhalifu hakuna polisi. Kwa hiyo tunajaribu kuwaeleza hivyo, tumejaribu kueleza wana usajili waganga pamoja na baraza na usajili waganga pamoja na polisi, tumejaribu kukaa nao mara nyingi tu kuwaeleza hilo. Sasa tumejipanga kwamba kipindi kijacho tutahakikisha kwamba tumewatembelea waganga nyumba hadi nyumba na kuhamasisha. Na vile vile tulishaomba polisi kwamba watushirikishe wanapotaka kukamata. Sisi tuna uwezo wa kuelewa kwamba huyu ni ramli chonganishi, huyu ana ramli ya kawaida. Sababu kuna wenye ramli wale wao wanaona wale wanaopiga ramli. Na kuna watu wengine analala tu, anaota anakwambia kitu fulani kiko hivi. Mwingine anaweza kwenda kwako anakwambia hebu niache kwanza nipumzike. Unamwambia matatizo yako, anakwambia acha nipumzike. Akitoka kule anatoka na jibu lako. Unaona? Sasa wale hawawezi kuwatambua, wale wasubiri kukuta sijui na manyanga ndio wanasema huyu anapiga ramli chonganishi. Hao wapo wengine wanaandika tu. Wale nao wapo wanaochonganisha, anaandika, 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 anasema, anasoma, alafu anakuambia tayari matatizo yako na hivi hivi, jirani yako yuko hivi na hivi na hivi. Wale nao ni wachonganishi. Sasa polisi hawezi kutofautisha hao. Mpaka sisi ambao ni viongozi wa waganga ndio tunaweza kutofautisha. Tumejaribu kuambia kwamba wanapotaka kukamata watu shirikishe, lakini wao wanakurupuka tu kwenda kukamata. Kwa hiyo unakuta wanazoa tu ambao wenye hatia na wasiokuwa na hatia. Mwongozo wa baraza wanasema hivi, kuna nyara ambazo watu wamerithi kutoka mababu na mababu. Kwa mfano, jana nilikuwa naongea na mwenyekiti wa baraza Malebo, tunaongea naye jana, anasema kwamba nyara ambazo mtu amerithi, kwa mfano unakuta ngozi ya nyati, ngozi ya fisi au ngozi ya simba, unakuta aliuawa mwaka 1800 na kitu. Mimi nilikuja kurithi sijazaliwa, nimekuja kuikuta. Ile ndio sasa nyara chakavu. Kwa hiyo anatakiwa asajiliwe katika kifungu cha nyara chakavu. Huyu ambaye ana nyara ya leo anatakiwa ajieleze kwamba hiyo nyara ya leo ameipataje, kwa sababu huwezi kuwa na nyara ambayo inatoka damu alafu unasema umerithi. Umerithi kutoka wapi? Ukiangalia nyara hii unakuta kwamba labda imetokea mnyama huyu ameuawa labda mwaka jana tu, alafu unasema umerithi. Umerithi kutoka kwa nani? Huo sio urithi, na maana ulifanya uhalifu. Kama ukufanya uhalifu basi umeuziwa. Hilo nayo ni kosa. Kwa hiyo tumejaribu kuwaelimisha kwamba wanaotaka kusajili waelimishwe, lakini vile vile awe mwazi kwamba hii nyara nimepata kwa njia ipi. Kama nimerithi, wale wanajua wakiangalia nyara au wakipima wanajua kwamba hii nyara ni ya miaka fulani. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wasalimishe nyara zao. Kama imetokea makosa, amefanya kimakosa na ameeleza wazi, anasamehewa, anasajiliwa. Tumeshapambana na watu wa TAWA mpaka sasa hivi wanasema wanajenga kituo Pasiasa ambao wanadai kwamba mwaka kesho itakuwa tayari, ili wao wenyewe wakusanye bidhaa nyara. Tuliwaambia kwamba kuna wanyama porini kule, kuna mifupa, kuna ngozi, kuna mapembe yanaoziana tu, ambako wangekusanya serikali ingepata mapato. Sasa wangekusanya yale, wakusanye walete, Waganga wanunue kwa sababu ni sehemu ya kazi yao. Unaona? Sasa waende wakanunue kwa watu wa TAWA. Ndivyo tulikuwa tumeongea.
Na wakati tunaendelea na haya maadhimisho, tumepata fursa ya kuzungumza na wenzetu wenye ulemavu, hasa wenye ulemavu wa ngozi kwa maana ya albino. Na moja ya changamoto walioizungumza wao kupitia vyombo vya habari ni kwamba wametoa rai kwa waganga kuona namna hasa hawa wanaochakata bidhaa kutokana na miti ya asili na bidhaa za asili. Wametoa rai kama inawezekana basi muweze kutengeneza bidhaa kwa maana ya mafuta ambayo yatakuwa ni rafiki kwa ngozi zao, badala ya kuwa tunaagiza mafuta pengine kutoka nje ama tunaitegemea serikali kutafuta mafuta kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu wenye ualbino. Hili mnalichukuaje kama baraza lakini pia kama waganga?
Tumelichukua kwa ufasaha kabisa, na ndio tumetoka kuliongelea na Dr. Molen, naibu waziri, kwamba sasa hivi tunaanza utafiti wa namna kutengeneza mafuta aina mbalimbali ya ngozi, kwa hiyo ikiwemo ya kwao. Kwa hiyo mpango inaendelea. Baada ya hapa tunaanza kuwasiliana na watu wa NEMC, tuone kila mtu apeleke alionayo ipimwe, ionekane itakayofaa, basi watapata. Hiyo ipo kwenye mpangilio.
Neno lako la mwisho kwa waganga lakini pia jamii kwa ujumla kuhusiana na tiba asili ya Mwafrika lakini pia kongamano hili.
Mimi nawashauri waganga wasiwe waoga, wasiogope kwenda kusajili nyara zao. Hiyo ugomvi wao mkubwa sana sana ni nyara tu, hiyo ndio inakuwa kisingizio. Na washauri waganga waumbue wale ambao sio waganga, kwa sababu wanakaa na sisi, hawako mbali, wapo na sisi kwenye mitaa yetu, kwenye miji yetu. Ameelewa kabisa huyu, mbona jana tu amekuja hapa amekuwa mganga, amekuwaje mganga? Tufanye utafiti ujue kwamba huyu uganga amepataje. Kama msijisajili kiujanja ujanja, tumripoti ili asiendelee kuharibu tasnia hii. La pili, na washauri waganga, ikitokea maadhimisho kama haya, wasiache kuja, waje ili wapate elimu mbalimbali. Hapa tumekutana na waganga kutoka kila kona. Kwa hiyo unapata ushauri. Watu wanasema hivi dawa haitoshi. Ina maana kwamba dawa yako haitoshi. Ukipata ushauri kwa wenzio unaongezea. Kwa hiyo dawa ni elimu endelevu. Mti mmoja unaweza kukuta inatibu magonjwa zaidi ya 100. Sasa huwezi kujua haya magonjwa mengine bila kushirikiana na wenzio. Kwa hiyo tunashauri waganga wao karibu na waganga wenzao ili waweze kushauriana. Jamii naomba iamini tiba asili, kwa sababu hii ni tiba ya tangu babu na mababu, hata kabla ya hospitali kuja. Tulikuwa tunatumia miti asili, ndio ilikuwa dawa yetu. Kwa mfano, mimi nimeshuhudia mamangu akizaa wakati analima. Kakamata plow, analima, anamwambia baba, ananiambia mimi, hebu njoo nishikie hapa. Wakati huo nina miaka kama 14 hivi. Njoo nishikie hapa, naenda kumshikia baba, anamtania, wewe nenda ukatuletee huyo mtoto. Akaenda kichakani hapa akajifungua, anarudi anabeba mtoto. Lakini imetokana na nini? Alikuwa anakunywa dawa za asili. Dawa za asili, kuna dawa za chungu ambazo wakati ameshika mimba anaanza kunywa. Kila akitaka kupika ipo pembeni pale anakunywa. Akitaka kupika anakunywa mpaka anafikia hatua anajifungua. Anajifungua bila shida yote. Wala damu haitoki nyingi, wala uchungu hapati muda mrefu. Kwa hiyo hizi dawa zipo za toka babu na mababu. Watu waendelee kuamini tu. Ambao wanaharibu wanafanya watu wasiamini ni hao watu ambao wanaua watu. Ndio sababisha sasa wanaogopa kwamba waganga labda ni wauaji tu, sio waganga wanaotibu watu. Lakini dawa zipo zinatibu kabisa kila ugonjwa. Nina imani kuanzia kansa, ini, figo, nini zipo. Sio kwamba zipo. Isipokuwa tunapunguzwa kasi kutokana na hao wajanja wajanja walioingia kwenye tiba. Alafu unakuta hao wajanja wajanja walioingia kwenye tiba anakupiga hela ndefu. Naweza kuja kwa ajili ya tatizo ndogo tu anakuambia milioni 5. Alafu wanaumia zaidi ni hao wakubwa sana. Wanaumia hawataki kusema tu, wanabakia tu kulaumu waganga wa matapeli. Kumbe ameingia yeye mwenyewe kwa matapeli. Anapelekwa makaburi, anaogeshwa huko dawa za uongo, analeta akapande cheo, matokeo yake analiwa hela nyingi, milioni 2, milioni 5, milioni 10, mwingine aliwa mpaka gari hapa Nyakato. Unaona? Hela imeenda. Sasa pa kulalamikia hana, inabidi agumie tu. Dawa zipo ambazo zinatibu kila kitu.
Mimi nataka dawa ya kupanda cheo.
Dawa ya kupanda cheo ipo.
Nitakuja kuichukua.
Ya ipo, hii haina shida. Kila aina ya dawa ya kesi, ya cheo, sijui ya nini zipo.
Asante.
Wala sio za kutafuta.
Tunashukuru sana.
Obutwazi bwa Samia bukatandika ntubona engoma y'obutwazi twazikwata twagimuwa twamuwa rusaki tutira okokokoloma.